Bwana, mimi sijawahi ona mtu muongo na macho kavu kama Ruto.
Natumai mko vipoa, karibu kwa uchambuzi wa Gumzo News TV, ambapo William Ruto alipokuwa kwa mazishi siku ya jana ama siku ya Jumapili kwa mazishi ya General Ogolla, aliweza kutamka matamshi mengine, ambapo haya matamshi tunataka kuweza kuiangalia kwa undani zaidi, ambapo itaweza kuwa labda ni mara yako ya kwanza kutazama hii video na labda hujaweza kusubscribe, please take your time subscribe. Unapo subscribe ndio njia pekee ya kuweza kusupport hii channel, ndiposa YouTube tunapotupia video nyingine ama kuupload video nyingine, YouTube itakuwa yenye kukufahamisha. Na kama wewe ni kipenzi wa siasa, basi tegemea Gumzo News TV. Na wale ambao wameweza kusubscribe niwashukuru sana sana, ambapo target yetu ilikuwa kufikisha 250 subscribers. Nashukuru Mungu kupitia kwa support yenu, bila shaka tumeweza kufikisha na hata kupitisha. Saizi tuko kwa 367 subscribers, ambapo sasa tumeongeza target yetu ni kufikisha 500 subscribers. Natumai mwisho wa next month tutakuwa tukifikisha hiyo 500 subscribers. So wale ambao wameweza kusubscribe nawashukuru sana sana, Mungu aweze kuwabariki. Tukirudi kwa uchambuzi wa sasa ni kuwa William Ruto aliweza kutamka matamshi mengine ambayo tunataka tuweze kuiangalia, ambapo William Ruto aliweza kusema kuwa alimtaka First Lady, mama wa taifa Rachel Ruto, aweze kubakia nyumbani na kuweza kuendelea na shughuli zingine. But sasa wakati alipozungumza hivyo, Rachel Ruto kumbe huko akamkatasha, akamwambia hapana, kama ni mazishi ya Ogolla lazima nitaenda. Pia vile vile akasema mwanawe Charlene Ruto aliweza kumpigia simu akaweza kumwambia anataka na kumweleza anataka kwenda kwa mazishi ya Ogolla na aende huko pia yeye ashiriki kwa hiyo mazishi. Lakini William Ruto kama babaye alimkatasha akamwambia hapana, huko hautaenda na hata hutaweza kupata nafasi ya kuongea. Hebu tumsikize jinsi William Ruto alivyosema.
I was surprised, amazed actually, that my own daughter was greatly influenced by General Ogolla. And yesterday, my daughter called me, Charlene, she's here, and she told me I must go to the funeral of General Ogolla. And I want to speak. I told her, Charlene, first, there is no way you are going, and there is no way you are going to speak anywhere. But as fate would have it, she found her way here. And before I could notice, she was on the microphone. That is how General Ogolla was influential.
So ukijaribu kumsikiza William Ruto jinsi amevyojieleza kwa hiyo video, na pia vile vile Charlene Ruto pia aliweza kujipata kwa hiyo mazishi kwa jukwaa na akaweza kuongea licha ya baba yake kumkatasha asikuje kwa hiyo mazishi na hata asijaribu kuongea, lakini bado Charlene Ruto aliweza kuongea. Hebu tumsikize jinsi Charlene Ruto alivyoongea.
Ladies and gentlemen, allow me to stand on the protocol that has already been observed in the interest of time. Our condolences to the family of General Ogolla, Mama Irene, my sisters Achieng and Muthoni, and Brother Joel, and all the relatives. Not just from me and my siblings, but from the young people of Kenya. Kenya has lost a chief of defense forces, but as young people, we are deeply saddened because we have lost our mentor and our champion. Without a doubt, a very high percentage of our defense forces is made up of young people. But General Ogolla's influence went beyond our young people in the defense forces to those in various leadership positions and fields, such as the climate space, sports, health practitioners, and many more.
So ukijaribu kuangalia jinsi Charlene Ruto ameweza, baba yake ameweza kuongea hivyo William Ruto, Charlene Ruto akakuja akaongea kwa hiyo mazishi baba yake, bila shaka Hivyo ndio hakutaka mtoto mwanawe aweze kufanya hivyo. Na bila shaka watu walishangaa. Watu wakashangaa, kumbe Ruto, Rais William Ruto hakuwa anataka mtoto yake ahudhurie mazishi. Kumbe hakutaka mwanawe aweze kusimama na kupewa nafasi na labda kuzungumza kwa hii matanga. Watu wakashangaa. Akashangaa kumbe huyu Charlene Ruto kumbe anajituma namna hii. Na hata unaona William Ruto aliweza kutoa mfano akasema jinsi Charlene Ruto anaweza kujituma hivi, ndio pia marehemu Ogolla alikuwa akijituma. Watu wakashangaa, inakuwaje? Shamra shamra hapo. Wakashangaa kwa sababu kweli Charlene Ruto anajituma. But sasa kuna picha ambazo zimeweza kuzagaa mitandaoni na kuweza kutufungua macho na kutufungua masikio kuwa kumbe hiyo yote ilikuwa ni PR. Kumbe Rais William Ruto alikuwa anacheza na akili ya wananchi. Kumbe hiyo yote ilikuwa ni PR. Ukijaribu kuangalia hizi picha, angalia hizo picha vile ziko. Unaona William Ruto kumbe alipanda na mwanawe, alikuwa yeye na mke wake na mtoto huyo msichana wake Charlene Ruto. Jinsi unaona hapo, unavyoona hapo, unaona Rais William Ruto hapo, unaona mkewe First Lady, unaona hapo Charlene Ruto nyuma yao. Na ukiangalia nyuma pale unaona Orengo. So ni kumaanisha kumbe Charlene Ruto na William Ruto kama familia waliweza kusafiri kwa ndege moja. Wakasafiri all the way penye walitoka, wakakuja wakafika kwa hiyo mazishi. Na jinsi unavyoona hapo, si wanapokelewa na James Orengo, wakashuka. Hata ukiangalia vile wanatembea kwa hiyo red carpet wakielekea, ona jinsi wanavyoelekea. Huyo si ni Charlene Ruto alikuja naye kwa ndege moja, lakini huku kwa jukwaa William Ruto bila aibu, bila kusita sita, ameweza kusema hapana. Yeye alishangaa tu kuona, yani the way William Ruto anaeleza ni kuwa ni kama Charlene Ruto yeye alikuwa na ndege yake, akasafiri na ndege yake, ama kama ni gari akakuja kivyake kwa matanga kama ni asubuhi. Alafu ukijaribu kuangalia mtu kama nani huyu, mtu kama William Ruto na familia yake, kama ni mkewe First Lady, wakasafiri na usafiri tofauti, kama ni hiyo ndege vile tunaona hapo, wakakuja kivyao. Then after hapo tu William Ruto wakati alikuwa amekaa kwa kiti penye alikuwa amekaa pale, anashangaa anaona Charlene Ruto anatoa speech. Kwanza amefika, hiyo ni kitu ya kushangaza. Kitu ya pili, mpaka amepata fursa ya kufanya nini? Kuongelesha waombolezaji. Sasa William Ruto penye alikuwa akashangaa, ilikuwa na si nilikataa huyu mtoto asijaribu kuja kwa mazishi, lakini tayari amekuja, tayari ameongea. Hivyo ndio William Ruto alikuwa anamaanisha. Lakini ukijaribu kuangalia kwa jicho lingine, kumbe sio hivyo. Kumbe hii ilikuwa imedesigniwa iwe hivyo vile William Ruto alitaka. So ni kwa nini William Ruto alitaka hivyo? Kulingana na maoni yangu, mimi naweza ona labda William Ruto labda alikaa tu hivi akaona kama karata zake anapenda kuchezea na kudanganya wananchi. Aliamua tu wacha adanganye. Na unajua hiyo ikukuja kwa ikushangaza Wakenya wengi, kwa sababu Wakenya wengi walijua obvious chenye William Ruto anatamka kwa mdomo, usipoidadisi zaidi kwa undani utapata yote ni uongo tu. So hivyo ndio William Ruto ako. Hata hizi kura ndiye apate, ndiye ashinde urais, alitumia ulimi mtamtam
Bwana, mimi sijawahi ona mtu muongo na macho kavu kama Ruto.
Kwa nini?
Nimeona mahali anasema atameajiri vijana 750,000. Wapi?
kudanganya wananchi hapa na pale, ndiye akaweza kujipata kwa hiki kiti. So hii kwa jambo la kushangaza sana William Ruto kuweza kufanya kudanganya wananchi hivyo, kuwa Charlene Ruto alimkatasha asikuje hivyo, but akajipata. Yeye tu wamesafiri wote kwa ndege moja. So ukijaribu kuangalia hivyo, labda William Ruto aliona ile siku ya kwanza wakati mwili wa Ogolla ulipelekwa pale wapi? Pale ilikuwa sport, wakati Ogolla alipelekwa uwanja kule. So ukijaribu kuangalia kule yule msichana wa Ogolla na mwanao ule Joel, ukipata waliweza kutrend sana hiyo siku ya I think Saturday, yeah, Saturday aliweza kutrend sana. Pia vile vile wakati walikuwa kwa mazishi hapo, kuna matamshi mengine, baadhi ya matamshi huyo kijana wa Ogolla aliweza kutamka, ingawa yalikwaza watu wengine, but aliweza kuyatamka. Ukiangalia pia alitrend hapo. So ukijaribu kuangalia William Ruto hapa, ni kama alikuwa anataka pia mwanawe hapa Charlene Ruto aweze pia kutrend, ni kama alikuwa anamleta at least. Ukiangalia jinsi William Ruto anabehave, huenda huyu msichana wake kuna nafasi ya kisiasa anataka kumkuza kwa nafasi fulani hivi. So ukiangalia kwa hiyo nafasi jinsi anavyotaka kumkuza, anataka ajulikane kama ni Kenya mzima. Na by the way ukiangalia wanao wa William Ruto, huyu Charlene Ruto peke yake ndio kierere, wale wengine wako shughuli zao, lakini huyu Charlene ni kierere kwa kiasi fulani. Ako na kierere kama ya huyu mtoto wa Ogolla huyo kijana huyo. So ukijaribu kuangalia kiundani zaidi, William Ruto ni kama anataka huyu mwanawe Ni kama huyu ndiye ameventure kwa siasa sana kulinganisha na wale watu wengine. So ni kama alikuwa anajaribu kumtambulisha kwa public huyu mwanawe, labda ajaribu kutrend kwa kiasi fulani. Lakini sasa hiyo imebackfire kwa sababu baada ya hapo wananchi walikuja kufanya udadisi pale kwa mtandaoni, wakagundua kumbe hapana, hawa watu walisafiri kwa ndege moja, walikuwa pamoja, walipangia mambo yote pamoja. Hata kama alitaka mtoto yake, msichana yake huyo Charlene Ruto trend kama watoto ya Ogolla, but angatumia labda design nyingine ya kumweza kumfanya a trend. Na hata kujaribu kuangalia speech ya Rachel Ruto jinsi anasoma kwa simu, unapata ilienda kinyume na baba yake vile labda alikuwa anataka a trend. So ukijaribu kuangalia hii kushangaza wananchi wengi, hasa hasa wenye wanaangalia siasa kwa jicho la tatu, kwa sababu hiyo obvious ilikuwa tu itokee. Na ndio unaona hata huyo mwanao wa nani huyo wa Ogolla aliweza kusema William Ruto wakati alikuwa kwa uwanja juzi hiyo Jumamosi akilia. Walikuwa watu wa Kenya waliona labda William Ruto akilia hivi. Hata ukiangalia kwa hiyo picha hapo unaona William Ruto ameinama, anasononeka. Lakini sasa wananchi walikuja walifurika kwa mitandao wakasema hapana, hiyo ni crocodile tears, oh hakuna, hiyo ni machozi tu ya mamba, hakuna. But msichana kijana wa Ogolla alikuja akasema hapana, hiyo anajua ni kusononeka ndani ya moyo wa William Ruto, si ati ni crocodile tears. So
Ene, nimekuja matanga, matanga inaendelea kule ndani, ingawa tumeingia hapa tumechelewa, lakini wale ambao walialikwa ndio wameingia, na hiyo ni sawa tu.
Wewe umehisi vipi kukaa hapa nje kutoingia pale kumsindikiza?
Si mtoto ya Ruto ameingia, mtoto ya Ruto can go in na Wajackoyah, third most powerful man in the country, nakatazwa. Si ni upuzi? How can Ruto's daughter be allowed to go in na Wajackoyah anakatazwa na sukumwa nje? That's bullshit. Thank you very much.
Okay, sawa.
Wakenya ni wale wanamjudge Rais William Ruto kwa haraka sana, na obvious wako na sababu ya kumjudge kwa sababu matamshi yenye anatamka, na ndio vile nimekuwa nikisema kwa hii channel, mambo yenye Ruto alisema atafanya ndiye afanye, na yenye anasema na yenye anafanya ndio yenye alisema atafanya. So anafanya kinyume yenye alisema atafanya ndiye afanye, na yenye alisema atafanya, yenye alisema, yenye anafanya ndiye alisema atafanya. So unaona mambo anatamka mambo kinyume ya chenye alisema. So wananchi wameweza kumfichua ukora wake wa kudanganya waombolezaji. Sijui unaweza sema nini, lakini hayo ndio uchambuzi wa gumzo kwa siku ama kwa sasa hivi. Bye bye, tukutane kwa the next video.